Assalamu alaikum, habari. Welcome back to my channel Ziada s Kitchen. Na leo ningependa kuwaonyesha jinsi ya kukaanga samaki wabichi. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, please subscribe, like, comment and share to your friends na wao wafaidike, na uguse kengele ili upate notification. Tuwe familia moja inshallah biidhnillah. Okay. If you are the first one to enter to my channel, please subscribe, comment, like and share. In order, share to your friends and touch the bell in order to get all the notification. Okay, your comment is very muhimu, it's very important, I mean. Okay, today we are going to make samaki, fresh samaki. Okay, mahitaji yetu kama hivi unaona, tuna samaki wetu hawa kama hivi unaona hawa hapa, na tuna nyanya zetu mbili hizi zinatosha. Tuna mabiringanya yetu, lemon au ndimu, tuna mabamia, tuna vitunguu maji. Okay, kwenye samaki wa kukaanga mimi huwa sipendi kuweka kitunguu swaumu kwa sababu ukiweka kitunguu wanakimbilia sana kuungua. Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba nitatumia hii ni kwamba imechanganyika hapa, kuna black, okay, kuna ambayo inasemwa binzari nyembamba, kuna pilipili nyeusi, kuna girigilani. Kwa hiyo ndio imechanganyika hapa, ndio nitatia kwenye samaki wangu, inatosha. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, nitaosha samaki wangu kama hivi. Wewe unaweza kuongeza viungo, unaweza ukatia nini tunasema kitunguu swaumu, kama una viungo vyovyote, another spice you can put it. But yeah, for my side I don't like to put that one. Samaki wetu kama hivi unaona? Hivi unaona, na hii chumvi nimetumia chumvi ile ya asili ya fresh salt kama hivi unaona. Okay. Nitageuza, nitawacha kidogo muda like this. Okay, we are finished here. So tunaenda kubandika pani yetu jikoni. Tunaenda kuweka flampeni jikoni kwa ajili ya kukaanga. Tunaacha a few minutes, mungkin 2 minutes, and then tutawakaanga insha Allah biidhnillah. Jamani, msinichoke tafadhalini, please follow me, like, share and comment. Okay, tumeweka pani yetu, tumewasha moto kama hivi. Tumeweka moto mdogo mdogo kwa sababu tunajua samaki wana maji, tukiweka inaweza ikaja juu. Okay, tutaingiza samaki wetu mmoja mmoja. Bismillah. Like this, like this, like this. Okay. As you see, kama hivyo unaona, tutaacha wachemke vizuri and then continue another step. Okay, tukiwa samaki wetu wanaendelea kukaangika kule, nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mabiringani kama nilivyosema kwamba yako pamoja na samaki wetu. Kwa hiyo Haya mabiringanya nitakaanga, lakini kwa upande wangu napenda kutia ngano. Hii ni unga wa ngano kama hivyo unaona kidogo, yani ukiyakaanga inakuwa yana crunch kama crisps, yani inakuwa nzuri zaidi. Na unga wa ngano kama wa kawaida tu, huu ni unga wa kawaida. Samahani, ni lulu, unga wa kawaida wa ngano, isipokuwa nimekosea kukata mfuko, nimekata juu chini. Okay, lulu wa kawaida. Kwa hiyo nitachanganya like this. Okay, alafu nitakaanga. Yani hapo kikaanga yana crunch, yanatafunika, yani kama crisps fulani hivi, yanakuwa vizuri. Kawaida ya haya yanakuwa yanaorojanika fulani hivi. Kwa hiyo ukiweka unga ngano kama hivi, basi yanakuwa mazuri, yanatoka vizuri tu. Okay, like this. Okay, ikiwa samaki wetu wanaendelea kuiva kule, nimeona niweke pani nyingine kwa sababu nazidi kuchelewa, nataka nifanye haraka. Okay, kwa hiyo hapa nitaingiza nyanya, na nyanya ni hizi, sijaweka kitu chochote. Nitaweka chumvi kidogo tu. Okay, chumvi kidogo kama hivi unaona. Kwa hiyo nitazikaanga. Natakiwa kuweka moto mdogo mdogo kama hivi unaona. Okay, tumekuja kuangalia samaki wetu wako tayari kwa kuwaipua kama hivi unaona, wanapendeza, rangi nzuri. Okay, tunawatoa kama hivi. Kama hivi unaona. Kamera wetu anasumbua sumbua kidogo hapo, mate anamvuja, anatamani kama vile angeanza kuanzia hapa hapa jikoni. Maki harufu inanukia na ile baharati niliyotia we. Kama hivi unaona, it's very nice like this. Sasa tunaweka ndimu yetu. Kama niliwaambia mwanzo tuna ndimu. Yaani ukishamaliza hapo unatia ndimu sasa juu. Another lemon juice you put after this step. This is lemon juice is finished.
Yalla.
Okay, tunakaranga au tunakaanga mabiringanya sasa, yale mafuta tuliyotoa samaki hapo tunatia biringanya. Tunakaanga biringanya zetu like this, as you see. Like this, tunasubiria ikaukie. Nani zetu tumekaanga nini? Samahani, video kidogo ilikuwa imestop, unaona, lakini tumekaanga zile biringanya, tumemaliza, tukakaanga bamia, tukamaliza. Sasa hivi onion. Okay.
Okay, tukiwa vitunguu vyetu viko jikoni na samaki wetu kama vile umeona tumeshaeka ndimu, tumeshaeka tomato za kukaanga. Usijaze mafuta kwa sababu ukiweka mafuta mengi maana yake ni kwamba zitakuwa zinavuja mafuta. Yaani unaweka kwenye pan mafuta kidogo kama vile malaka wahida, yani nusu spoon, tablespoon nakusudia, weka pale kwenye pan. Then inategemea na tomato zako sasa. Inaweza ikawa tomato zikawa nyingi, unaweza kuweka nini spoon, unaona? Kwa hiyo kama tomato zako ziko ndogo, unaweka table moja spoon inatosha. Okay, table moja spoon Kiingereza. Oh, muhimu. Muhimu, I'm so very glad because I don't know speak English well, but I hope you understanding all the people who has followed me, because I see to your comments how you advertise, you give me advice. Okay, that it means that it show 50% you understand what is I'm talking about or what I'm doing. So very much, very much thank you very much. But don't forget to subscribe, to like, comment and share to your friends, please. Like is very important. Okay, now we are continue. Tunaendelea. Tunaweka bilingani yetu kama vile unaona. Nimesha kaanga, tunaweka hapo. Wow, shufi kama inavyopendeza hivyo. Okay, like this. Ha, samaki tumemfunika, lakini uko ndani anapendeza. We, usiniambie. Hapo like this. Ah, tunaweka bamia. This is a bamia. I don't know how can call it by another name, but for my side I know this is a bamia. This is the bamia. So after a few minutes I'm going to see the onion, how it is going on, how is going on. After a few minutes I'm coming back to show you what is happening and what is happening, and I mean the result came, how is result comes. Yani vipi imetoka baada ya kukaanga kule, tutaweka hapo, utaona vipi vile imekuwa. Asante. Going together after a few minutes. Okay, we are finished. This is the onion, tumeshakaanga. This is the onion, tumeshakaanga. I don't know what can I call it kukaanga in English. So if you know another name kukaanga in English, you can put the comments up, I mean down there. I will check it, okay? Sijui kwa kukaanga inaitwa nini. Unaona, kwa hiyo mimi nimetumia kukaanga kama ilivyo, sijui kwa Kiingereza kukaanga ni nini. Kwa hiyo wewe kama unajua weka kwenye comment hapo, na unaweza kusema nini tuendelee, recipe inayofuatia tupike nini. Okay, hapa tumemaliza basoli yetu kama hivi unaona, yani onion, kitunguu chetu kama hivi tumekaanga, inavutia. Hapa unaweza kula kwa kitu chochote. Unaweza kula kwa mkate wa kusukuma, unaweza ukala kwa mkate wa kusukuma, I mean bread, chapata. Okay, unaweza kula kwa bread, whatever, yani yoyote ile, lubinani au mkate wa kusupati au unaweza kwa ugali, unaweza kula kwa wali, unaweza kula kwa ndizi za kukaanga, mihogo ya kukaanga, mihogo ya kuchemsha, yani unatumia wewe utakavyopenda, lakini mimi leo nitakula kwa wali, lakini sitakuonyesha nakula. Basi tufikie hapo, rizika hapo ulipoona, na msosi wetu upo kama hivi, uko tayari kwa kuliwa. Okay, asanteni sana mnaonifuatilia na washukuru, tuwe pamoja inshallah. Msisahau kusubscribe, comment, like and share and miss the bell minak. Okay. Okay, don't forget to comment is you like, if you like this recipe, don't comment, don't forget like and comment and share to your friends in order wafaidike. Unaona, na vile vile touch the bell in order to get the notification. Please, the bell.
Okay, asanteni sana, nawapenda wote. I love you everybody. Thank you. See you next.